Ni katika tathmini ya mradi wa Secondary Radio Education iliyoandaliwa na KOICA kwa kushirikiana na Good Neighbors Tanzania, iliyofanyika katika ukumbi wa Golden Tulip, uwanja wa ndege. Na hapa Mr. Baraka anazungumza machache juu ya mradi huo na kumkaribisha mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Elimu Zanzibar, ndugu Abdallah Mohamed Musa, kwa ajili ya ufunguzi.
Sisi leo tumetengeneza hizi ripoti. Hii ripoti tumechukua miezi 2 tengeneza hiyo. Hii si kazi mdogo, hii kazi kubwa sana hii. Ukiona utajua kila kitu, kwa sababu hizi ile shule 20 kwetu tuko na district yote kwa Zanzibar mzima. Maanake this is representative schools of all district of Zanzibar. Once you see this report, you will know that what challenge we have. What challenge, it doesn't mean that what challenge you have, what challenge we have. So, according to what our presentation we're gonna showing, I hope this is time for us and time for you to see. Bahati nzuri OCI yuko hapa, Madam Tabia yuko hapa. Hii ni kazi zetu na kazi zenu. Unaona? Kwa sababu inspection, kupitia inspection tutajua, tutapata njia ya kubora. So, I do appreciate again for all of you for attending, and then I hope you can enjoy the time because we're gonna use it only half day of today. This is gonna be supposed to be very attentive. So please enjoy and discuss for the further step, for the furthermore and the roadmap.
Let's take this opportunity again, once again, to thank all the team, starting from the ministry, with their arms, again, the Good Neighbor team, even those who are here right now, our brothers and sisters who set their time to make sure that the airtime working for providing what we have done by KOICA. This is very good things. We are happy of you all. Thank you. Now, I've just announced this meeting of the evaluation of the program of the Good Neighbor in KOICA now is open. Thank you.
Ripoti ya mradi wa SRE iliwasilishwa na Mr. Ben pamoja na Mr. Tuzo Salim.
So I'm jumping to the 2024 plan for secondary radio education. As you can see, we plan to produce eight contents together with KMEC, as I say. This content is for MSc subjects. And we already produced six contents so far. And this is June. We already produced six contents, and I hope we already started to broadcast it, some of the contents, and we hope to finish, I think, from next month to finish other contents which will remain, because each and everything is ready. Then we broadcast from Elimu FM to Pemba and Unguja. And also, we plan to do listenership tracking for three times for this year. Listenership tracking is we track the listeners of our programs for non-intervention schools, because we have 20 schools, 20 pilot schools. But listenership tracking we do to schools which are not our pilot schools.
Pilot schools regarding to Form 2 result and low performance regarding to Form 4 result. Those five schools regarding to Form 4 result. So you can see even in your copy there, the survey title was Low Performance in Form 2 and Form 4 Result in KOICA and Good Neighbors Secondary Radio Education Project in all 20 pilot schools in 2023, both in Unguja and Pemba, so that to know what are the causes and what are the way forward.
Na huku washiriki mbalimbali walichangia kutoa maelezo na maoni yao kuhusiana na ripoti hiyo.
Mara nyingine kwenye hii selection, Au kama mtu anakuja, mfano leo hapa nimekuja mimi, nikishakuja mimi hasa kwenye walimu kwenye hizi unakuta anakwenda yule, and then akirudi wengine ndio nilichogundua wengine hawashei na wale wengine. Alafu kule skuli unakuja implementer, unakuwa wewe Ulfa, wewe hujaenda mafunzo, utakuta utafanya, lakini unakuwa ile spidi, kwa sababu tunaona wakati wa kwenda kwenye ile mafunzo unakwenda anapata nini, anaenda biasi, wakati wa kunini anakuwepo wewe, unakuta si wingi. Na hicho nilichogundua, nilikuwa nasukutana na walimu, naambia ndio maana nikaambia huku sasa hivi tuunde grupu na mimi pia nikiwemo, hao mlokuja leo tuwe tunajua tunakwenda kila siku.
Asilimia fulani, asilimia fulani, lakini kuna point observation niliyoiona pale ni kwamba zile classes za mitihani, kwa mfano form 2 na form 4, zimeacquire, ziko chini maana katika matumizi. Sasa maana yake pale pana indicator pale, sio hiyo hapo ya. Ukiangalia hiyo form 1 iko juu, lakini form 2 ambayo ni darasa la mtihani liko chini, halafu form 3 sio darasa la mtihani limepanda tena, halafu darasa la mtihani form 4 likashuka katika matumizi ya hizi materials. Sasa najiuliza, je, ipo trust ya hizi material kwa hawa watoto?
Kikao hicho cha mradi wa SRE kilifungwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Ndugu Hamis Abdallah Saidi.
Programu hii ya radio na TV ni programu muhimu sana kama ni njia ya nyongeza ya kutoa elimu Zanzibar. Inafanyika nchi mbalimbali including Korea. Kwa nchi kama Korea ambayo imeendelea sana kwenye sekta ya elimu, wana studio za radio na TV ambazo Tanzania na Afrika Mashariki hatuna, ambazo muda wote wanaandaa na kurusha maudhui mbalimbali kwa wanafunzi, na lengo lake ni kuwafikia walio mbali, waliokuwa na vifaa na waliokuwa hawana vifaa, ili waweze kupata program mbalimbali kwa wakati wao. Inasaidia sana vile vile kwa wazazi kuwasaidia wanafunzi nyumbani, kuwaongoza kile ambacho wanatakiwa kujifunza skuli. Kwa hiyo Bwana Baraka, huendi Korea, unaenda kuoa unarudi. Hii ni program itaendelea muda mrefu. Actually ni kama tumeanza na kuna mwanga, kuna light at the end of the tunnel. Tumeanza vizuri, matokeo ambayo tunaanza kuyaona kwa tafiti, sio kwa maneno, yako promising kwamba vijana wanatumia fursa hii kujifunza zaidi. Juhudi tulianzisha karibuni ya library pale kwa wanafunzi wetu ni njia nyingine ambayo haikuzoeleka kwa vijana wetu kuweza kujifunza kwa kutumia mitambo au mifumo. Naamini kadri tunavyokwenda kuexpand kwenye huduma za elimu katika wilaya, tutaweza kuexpand vile vile program kama zile ili watoto vijijini waweze kupata fursa zaidi. Asanteni sana. Nawashukuru.
Msimulizi wako ni Nasra Ali kutoka EZTV.